What's up guys, I'm Stino Pumps, Mr. Bad and Butch. This is my journey from chasing dreams up to being forex trader that I am today. I think a lot of you will take a lot from this. Please stay to the end, stay tuned. This gonna be a great video and that is one of my favorite. Let me see you in the video and I appreciate where you are. Safari yangu ya forex ikiwa nyota iliyopotea hadi mwangaza unaoangaza na Rubik's Cube. I think most of you becoming a forex trader was now your first dream before. Wengi wetu tunapokuwa wadogo tunakuwa na ndoto tofauti tofauti, lakini kadri tunavyokuwa na kulingana na hali za maisha, ndoto zinabadilika, na pengine unachopambania sasa sicho ndicho ulitamani uwe, na pengine bado una ndoto kubwa. So for me, I've been struggling to study hard, believing that one day I could be a person with nice job, good salary, as someone who could help his family through education, but not yet. Now I'm artist and forex trader. Safari yangu ya forex nikiwa high school, nikiwa kijana mwenye ndoto, mwenye shauku ya kuboresha maisha yangu na familia yangu, kwa sababu nilichukia umaskini. Nyota ndogo ilipotea angani, nikitafuta mwelekeo katika giza la umaskini. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni yenye changamoto, lakini sikukata tamaa, niliendelea mbele na ari yangu isiyozimika. Nilipokuwa bado nipo high school, niliona fursa katika forex, na yote baada ya kuiona kwa muda mrefu kupitia YouTube na social media, na haswa baada ya kusimuliwa na rafiki yangu kidogo kuhusu biashara hiyo, japo yeye naye hakuwa na uelewa mzuri juu ya biashara hiyo. Kujifunza biashara hiyo, japo hatukujua tutatumia namna gani, na kama tunavyofahamu government schools zote Tanzania hawaruhusu kumiliki electronics device kama simu, PC na zinginezo. Hivyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwetu, na pia hatukuwa na pesa za kusema tutatafuta namna ya kununua vitabu na kuvimiliki tukiwa shule kwa ajili ya kusoma. Hivyo ikawa changamoto zaidi. Unajua nini kilifuata? Tabia ya kuanza kutoroka shule mchana na usiku, kwenda mjini kwa kutembea kilomita 9 kwenda kutafuta maarifa. Tuliazima simu kwa watu tusiowafahamu, tukitazama video za YouTube kwa hamu kujua nini forex inafanya kazi na mambo yote yaliyopo kwenye forex. Wakati huo tukiwa na karatasi tulizozichana kwenye madaftari yetu na kalamu kwa ajili ya kunoti vile vitu vyote vya muhimu. Na baada ya hapo tulipogeuka shule, tulihakikisha tunatengeneza notes zetu juu ya biashara hii ya forex. Kuanzia hapo mzigo wa masomo uliongezeka kutokana na masomo nilikuwa nasoma, yani physics, chemistry, biology na ongezeko la masomo ya forex. Hii ilifanya ratiba yangu ya kila siku kuwa ngumu zaidi kuliko mwanzo. Mara kadhaa kwa kosa la kutoroka na kupewa adhabu kali na kutishiwa kufukuzwa shule. Hivyo hofu ya kufukuzwa shule ilifunga njia yangu, lakini nilikataa kukata tamaa. Hivyo nilisonga mbele na nilikuwa niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha naendelea kujifunza forex na kusoma kwa bidii ili kuhakikisha nafaulu mitihani yangu ya kidato cha sita kwa uwezo wa Mungu. Usiku na mchana ilikuwa vita dhidi ya usingizi na hofu, kwa sababu nilijua napigania mustakabali wangu. Tunajifunza nini? Kutake risk katika jambo fulani inaweza kuwa njia ya mafanikio yako, lakini inategemeana na jambo husika. Hivyo hapa simaanishi nilichofanya na wewe ufanye. Moja ya vitu tulivyovifanya na rafiki yangu kwa ajili ya maandalizi ya kujifunza forex na kufanya forex tu hapo nyumbani baada ya kuhitimu ilikuwa ni ununuzi wa smartphones, lakini hatukuwa na pesa wakati huo, na pia ukizingatia familia zetu ni familia za uwezo wa chini, hivyo tuliweka mkakati wa kuchangiana pesa kidogo kidogo ili kuhakikisha kila mmoja anapata simu, yani smartphone baada ya kuhitimu, ambazo zitatuwezesha sisi kujifunza forex zaidi na Kutrade simu mwenyewe ni hii. God yote alipita and I love God over that. Nyumbani baada ya kuhitimu, nilianza kutumia maarifa niliyojifunza kuhusu trading. Nilianza kutrade live account, nilishia kupoteza pesa na pia nilikuwa nikitamani kutafuta ada kwa ajili ya shule. Hii ilipelekea nipoteze pesa nyingi, na pia nilipoteza pesa kwa njonjo njonjo na waongo, yani scams, walioahidi utajiri wa haraka na rahisi, lakini walikuwa na nia mbaya tu. Nilipoteza pesa nyingi na niliumia juu ya hilo. Hapa nimejifunza somo muhimu zaidi: kuwa mwangalifu dhidi ya ahadi zisizo na msingi. Like I was unlucky, nimekosa tuition fees, nimelost my hard earned money into forex. Ilinivunja moyo na kuacha kufuatilia kabisa kuhusu forex. Lakini kama tunavyofahamu, hakuna daktari mzuri kama muda. Muda ulipita, wakati nikiwa nasikiliza zaidi nyimbo zangu mbili pendwa, wimbo wa Dear Mama ukiwa umefanywa na Tupac na About Me ukiwa umefanywa na Conboi Cannabino. Hizi zilinikumbusha kwamba I must struggle hard to show my mama that I understand the extra love she gave me when I was sick, when I was starving and hopeless. Nilipata motisha pia kutokana na watu maarufu zaidi, watu kama Jack Ma, mwanzilishi wa Alibaba, watu kama Oprah Winfrey, mwanamama mtangazaji maarufu duniani wa TV. Ilinifundisha kuwa mafanikio yanawezekana bila kuangalia asili yako, maana hawa ni watu ambao wametoka kwenye hali za chini, lakini baadaye wakaja wakafanikiwa kutokana na nini? Kutokata tamaa, work hard, plans, ideas na kumwamini Mungu. Na hapo ndipo I told myself that, hey bruh, you should wake up strongly and keep going, keep doing this shit, man. Na hivyo nirudi kwenye game kwa kasi ya ajabu kwa kujifunza vitu vingi kuhusu soko, and I thank God I'm doing better now. Ndipo nilikuja na idea yangu ya Rubik's Cube na forex trading. Safari yangu ya forex ni kama kutatua Rubik's Cube, kwa sababu tunapotatua Rubik's Cube tunatumia parts tatu za mwili. Tunatumia macho, mikono, akili, eyes, hands, brain. Na kwenye forex trading pia ni vivyo hivyo. Hivyo kila jambo linahitaji uvumilivu, linahitaji kujifunza na mikakati sahihi ili kuweza kutatua changamoto. Na ndivyo hivyo kwenye forex, na ndivyo hivyo kwenye kutatua Rubik's Cube. The name Rubik's Cube Sun FX. You can call me that. Hii inanipa focus na imebadilisha trading style yangu kabisa. Naipenda kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kutokana na hivyo natengeneza profits ndogo ndogo, lakini licha ya kujua market vizuri kwa sasa, niliona safari yangu haiwezi kuendelea kuwa ya upweke, na ndiyo maana nikawapata hawa jamaa wanajiita Kisiki Capital. These guys, they are killing the market. Na kiukweli, honestly, I feel very grateful to be with them and I hope this year nitafanya mambo makubwa nikiwa nao. In my name of God. I appreciate that. This is my message to you. My life has taught me a big and best thing. Everything happened to your life have a reason. Bro, believe this. Everything happened to you, bad and goods. God have plan over that. So keep looking up, keep grinding, keep working hard, learning.
Believe that this bright day coming. Safari yangu ya forex ni ushahidi tosha kwamba mafanikio yanawezekana bila kujali asili yako, bila kuangalia ni changamoto kiasi gani unazopitia. The best thing and the important thing to understand is you to listen to your soul, what your soul is telling you, and go and work on it. Believe that, bro. You're gonna be a great in this world. You can do the best things that everyone gonna appreciate it. Thank you for being with me from the start till the end of this video. I appreciate you. God bless you.